Lakini hatutaki kuharibu harusi. Mimi nataka keki. Wangapi wanangojea keki kama mimi? Hii keki imebarikiwa sana. Yaani keki ya wazee ambao wanajua where they want to take their family and where this country, because a nation can only be as strong as the families they are in.
Wiper leader Kalonzo Musyoka has continued his criticism of Raila Amolo Odinga UDA ODM pact that was signed some 3 weeks ago. He even says that he did a letter to Raila Amolo Odinga asking him to at least give clearance on what would have made him or the reasons as to why he did decide to betray them and join an oppressive regime.
Nilikuwa nikidhani Raila atakuwa upande wangu throughout. Sasa Raila nimemwandikia barua nimuulize mambo gani haya. Because you have to put this thing straight. Kabisa iwe straight. Kusiwe na mambo ya kutatanisha. Lakini hatutaki kuharibu harusi. Mimi nataka keki. Wangapi wanangojea keki kama mimi? Hii keki imebarikiwa sana. Yaani keki ya wazee ambao wanajua where they want to take their family and where this country, because a nation can only be as strong as the families they are in.
In his statement, there is some sentiments that I am against that Kalonzo Musyoka did talk about. For instance, saying that the cake that was shared, he also wants a piece of the cake, because when a cake is being delivered by the elders, it is something that you should not miss. What does this mean? It means that deep inside, Kalonzo Musyoka is signaling us that he too is ready to work with William Samoei Ruto should he be called on table. That is the thing. These politicians are always thinking about themselves. They are never having the interest of the mwananchi at heart. Let me repeat that clip so that you be keen on what Kalonzo Musyoka is saying.
Lakini hatutaki kuharibu harusi. Mimi nataka keki. Wangapi wanangojea keki kama mimi? Hii keki imebarikiwa sana. Yaani keki ya wazee ambao wanajua where they want to take their family and where this country, because a nation can only be as strong as the families they are in.
Well, away from that, Lurambi MP Titus Khamala has said that they as the ODM cannot continue getting positions in government courtesy of getting in through the window. They need to develop a government that they too could offer positions to other people. He says this with reference to the CS for cooperatives, that is Wycliffe Oparanya. He said that they cannot continue being clueless, rudderless, and networkless for them to gain name or to gain the power in government, because if they get through the window, it means it's a favor being done to them.
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our acts together, our numbers together, and negotiate properly in 2027. Sisi hatuwezi kuwa vile chairman amesema, wa kuambiwa tu chukua hii ndio imebaki. Saa hii tuko hapa, but we can't afford to continue being clueless, rudderless and networkless. Lazima tushike network na watu wasione vibaya tukiongea kuhusu Oparanya. Oparanya is no longer katika siasa ya vitu ya Kakamega. Let us get his name out of that. Hizo ni vitu tuko na chairman, chairman will guide us. Vitu ya Oparanya kuambiwa mambo ya Kakamega County ni sauti ya shetani ya kumrudisha chini. We want him up there. Akae na Ruto, akae na Raila, aongee mambo yetu, tupate vitu zetu.
On the other side, leaders aligned to Kiharu, Member of Parliament, and the immediate former chair for the Parliamentary Committee on National Budget and Appropriations, that is Ndindi Nyoro, have continued saying that it was so malicious for government to remove Ndindi Nyoro since they see no Mistake that he did while in that seat, and terming it as lack of wisdom from Ruto's regime that is actually pushing this country towards a very bad direction.
Mambo yatabadilika. Safari ya miaka ijayo hupangwa leo. Sasa mambo yatabadilika. Wachungaji, mnasemanga by fire, by force. Kuna mambo lazima by fire, by force yabadilike. Tukianza na hapa chini kwa ground, grassroots, mpaka kule juu, mambo lazima yabadilike. Lakini zaidi ya hayo, mambo ya maisha yetu lazima pia yabadilike. Changamoto tunazozipitia kila siku lazima pia ibadilike. Sasa leo cha ukweli, mambo yanaenda kubadilika. Tuko hapa na mgeni wangu ama mgeni wetu mkuu, rafiki yangu, mbunge wa Kiharu, the immediate former chairman wa budget committee. Yani, it pains me kumuita immediate former. Manake huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa budget. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani, wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni moja, ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Na wangapi wanakubaliana na mimi, nyota ya Ndindi Nyoro inang'aa?
Well, that's it for now. What's your take on this? What's your take on the issue of Ndindi Nyoro that is continue to spark emotions across the country, and to be more specific, even around Mount Kenya, with regards to the tour that also President William Samoei Ruto is planning to go there? We don't know exactly the date, but it will be a 7-day tour, and it is alleged that lots of monies have been allocated specifically for that, close to 10 billion. It's alleged, I'm not sure about it, close to 10 billion. So you'll ask yourself why the high stake. Then also give us a comment on what you think about Kalonzo Musyoka saying that he also wants a piece of the cake that Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto are taking. And also, what do you think about the issue of ODM getting into the government through the window? Give us your take in the comment section below. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. If you love content of this nature, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan Kareem and Saum Makbul.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.